Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla ya yote tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na tunamtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaomba Mola atukubalie ibada yetu ya Ijumaa na atufutie madhambi yetu awarehemu wazazi wetu. Khutba ilikuwa ni kubwa sana, na mimi nigusie kama alivyoeleza kipenzi chetu na shekhe wetu Sheikh Alfan ya kuwa tumtambue mtume wetu. Nianzie hapo. Hutuba ilikuwa inasema tumtambue, tumfahamu, tumsome mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naomba uniazime masikio yako ya moyo ili tupate kuiunga kidogo hotuba hii katika hili alilotueleza shekhe wetu Sheikh Alfan kwamba watu bado hawajamtambua mtume. Sasa inatulazima tumjue mtume, na ndio tuko katika tarehe ambazo kuanzia kesho tunaingia katika zile tarehe ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliingia katika ulimwengu huo. Kwa hiyo tumtambue mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumsome mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikupeleke katika Suratul Bakara 146 uyafahamu haya alikuwa akiyasema Sheikh. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Alladhina atainahumul kitaba, wale ambao tuliowapa kitabu ambayo ni Mayahudi na Manasara, yaarifunahu, walimsoma, walimjua, walimtambua Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama yaarifuna abnaahum, kama vile walivyokuwa wakiwatambua na kuwajua watoto wao. Aya hii inakulazimisha kwamba wewe mfuasi wa Mtume Muhammad una haja zaidi ya kumjua mtume kuliko Mayahudi na Manasara, kwa kuwa wao hakuwa ndio mtume wao kwa zama zile, lakini yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum, walimtambua Mtume Muhammad kama vile walivyokuwa wakiwatambua watoto zao. Walimtambua kwa vipi? Waliwaishi naye? La, walimsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya hii inakutaka mimi na wewe tumsome na tumjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo kuna maisha yetu hapo, ndiyo kuna mafanikio yetu hapo katika kumsoma na kumtambua Mtume Muhammad. Unaweza kuwa usielewe maneno haya, walimtambua vipi? Unarudi chini kidogo, 89 hiyo hiyo Bakara, kishuka chini 89 utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza, walamma jaahum kitabun min indillah musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma jaahum ma 'arafu kafaru bihi fala'natullahi 'ala al-kafirin. 89 inakuelezea walamma jaahum kitabun min indillah, kilipoingia Qur'ani Mayahudi hao kutoka kwa Allah, musaddiqun lima ma'ahum, kitabu hicho kilikuwa kikisadikisha Zile sifa za Mtume Muhammad walizonazo katika Taurati na Injili, wakanu min qabl, na walikuwa kabla ya hapo kuja Mtume Muhammad, yastaftihuna ala alladhina kafaru, walikuwa wakitafuta ushindi na nusra ya kushinda vita zao walipokuwa wakipigana na wasiokuwa Waislamu, na wakishinda kupitia daraja na sharafu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walimsoma wakakuta habari zake ni kubwa, kwamba kumbe ukitawasali na ukashikana na mtume huyu tutafanikiwa. Na kweli walikuwa wakishinda zile vita. Qur'ani inasema falamma jaahum ma arafu, pindi walipoijiwa na yule waliomtambua kwa sifa zake, kafaru bihi, walimpinga. Falanatullahi ala alkafirin, na laana zimethibitika kwa wale makafiri waliomkanusha Mtume Muhammad. Hii inataka kufundisha 89 Bakara kwamba Mayahudi walimtumia mtume kwa kuwa walimjua. Sisi kinachotusumbua ni kwamba bado hatujamsoma nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walimsoma wakamtambua daraja yake, sharafu yake, ukubwa wake, wakatawasali naye, wakajua nusra iko hapa kwa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani tukufu kuanzia wale waliopewa kitabu Mayahudi na Manasara na sisi Waislamu, ikatuambia Qur'ani kwamba emshikaneni na huyo mtume. Aya yangu ya mwisho, kwa sababu hotuba ni kubwa hii, na Sheikh Bali kanipa mzigo mkubwa kusema katika hotuba kama hii. Maneno haya ili uyafahamu, rudi katika sura Al-A'raf 157, alladhina yattabi'una rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuba indahum fi at-taurati wal-injil ya'muruhum bil-ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yadh'u 'anhum israhum wal-aghlal allati kanat 'alayhim falladhina amanu bihi fa'assaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu, jawabu ulaika humul muflihun. Ndio jawabu lake. Aya hii kuifasiri hii niliyosoma inataka masaa 2, nitafsiri dakika 1. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina yattabi'una rasula nabiyya al-ummiya, sifa ngapi? Tatu. Hii inaonyesha ni sharti kwanza ya Mtume Muhammad, rasula nabiyya ummiya. Alladhi yajidunahu maktuba indahum, ambaye wanamkuta anapatikana katika vitabu vyao, fi Taurati wal Injili, yani yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum. Qur'ani kwa mujibu wa maelezo haya, Taurati yote na Injili ilikuwa inamueleza Mtume Muhammad. Sote tumefika madrasa hapa asilimia fulani. Emtizama Bwana Mtume Muhammad alipofikisha umri wa miaka 12, alipochukuliwa na ami yake Abu Talib kwenda Iraq. Walipofika Basra, walikutana na bwana mmoja aitwa nani? Rahib au kwa jina maarufu Bahira. Alimuona Mtume Muhammad akamtazama, alafu analeta picha katika Taurati na Injili, akamfuata Abu Talib akamwambia, huyu mtoto mtoto wa nani? Abu Talib akasema, huyu mtoto wangu. Akasema, umesema uongo, huyu sio mtoto wako. Ah, ni kweli sio mtoto wako, huyu baba yake alishafariki. Sema naam, huyu kwa jinsi tulivyomsoma, hajaambiwa huyu tulivyomsoma ndio yule aliyoelezwa, ameandikwa yajidunahu maktuba indahum fi Taurati wal Injili. Tumemkuta huyu ndio yule tuliyemsoma. Kumbuka ndio mara ya kwanza Bahira anakutana na Mtume Muhammad.
Mtume Muhammad akiwa na umri wa miaka 12 Iraq, akaanza kumuuliza baba yake hayuko hai, mama yake hayuko hai, ndio yatima yeye. Akasema njoo Mtume, akamvutavuta akamkagua kagua, akakuta zile alama, akasema haraka mrudishe nyumbani. Mayahudi wakimtambua huyu, kwa sababu wanamjua kama wanavyowajua watoto zao, watamfanyia uadui. Rudi naye Maka. Yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum, walimtambua Mtume Muhammad. Sikitiko ni kwamba hotuba hii hatukuielewa. Tukimtambua Mtume Muhammad tutamtukuza na tutamwadhimisha. Nimesema aya hii inahitaji masaa 2 kuifasiri. Nishie hapa. Salamu alaykum.